أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى فإن خير التقوى. Inaanzia jina lake Arrahman, Mola ambaye mwenye huruma na ugawa huruma wake bila kuchagua. Arrahim, sifa yake Allah tabaraka wa taala, ambaye atakayegawa hiyo pepo yake kwa wale ambao waliomcha usiku na mchana katika maisha mafupi ya mgongo huyu wa ardhi. Nashahidilia kwa moyo hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki daima milele isipokuwa peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ana mfalme, hakuzaa, hakuzaliwa wala fanani na chochote. Ni hivyo tu ndugu zangu Waislamu, itabaki kuwa hivyo. Muhammad ni mtume wake Allah tabaraka wa Taala na ni mja wake pia. Rehma na amani ziwe juu lake na alize na sahabaze na Waislamu ambao watakayeshikamana na mafunzo yake hadi siku ya malipo mazuri. Ndoa zetu zimekuwa kuwa ni migogoro ndani ya ndoa, ndani ya maisha yetu. Ndoa zetu hazina tija aliyoikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoa zetu imekuwa karaha hata kunako imani zetu. Kwa nini? Kwa sababu tumetupa malengo aliyoyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya siku ya leo au tunaoendeleza khutba yetu ya siku ya leo kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma. Malengo ya ndoa Waislamu ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na katika alama zake, wa min ayati, ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale ambapo amekuumbieni kiumbe mwanamama au kiumbe mwanamke, litaskunu ili muweze kupata ndio lengo Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an-nikah, ndoa Waislamu. Allah, hii ndoa, malengo ya kwanza, wewe baba au wewe mama wa Kiislamu, litaskunu ilaiha, uweze kupata utulivu kwa mwenza wako. Ndiyo lengo la kwanza aliyolitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika, kunako aya hii Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza mambo mengine ambayo licha ya utulivu, waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu akawa amekuleteeni neema mbili ndani ya ndoa zenu. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mawadda, mapenzi yakiambatanishwa na huruma. Allahu akbar. Kwa hiyo na haya ndiyo msingi ambayo ndoa nyingi sana zinakuwa na migogoro. Kwa sababu gani? Wamekosa malengo na aliyoyakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo matatu: utulivu, mapenzi na huruma, waja wa Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo Niulize nafsi yangu, nikuulize na wewe msikilizaji uliyeidiriki khutba ya leo, ni kwamba ndoa yako au ndoa ya jamii yako imefeli wapi? Mwanzo au mwisho utakuja kuona tumezingatia hapa, tumekosa kuzingatia hapa alipokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja wa Allah, tumeanza kujenga misingi ya ndoa zetu, isipokuwa tumeiacha dini. Ndipo pale binadamu alikuja kufeli. Ndoa nyingi tumeanza kuzijengea misingi yake, misingi ambayo ipo kinyume na dini, na dini ni ili tuje kurejea nini kunako Qur'ani. Qur'ani imetuamrisha nini? Ndugu zangu Waislamu, moja katika hadithi mashuhur leo katika khutba hii tutaweza kuzungumzia vipengele katika jinsia zote mbili. Jinsia ya kwanza ya baba ambaye ndiyo mume ndani ya ndoa yake, tutakuja kuona mapungufu au ni yale yapi ambayo binadamu huyu ndani ya ndoa yake yanamfanya kwamba akose malengo ya ndoa aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile pia tunaweza tukagusia kipengele cha jinsia ya pili ambayo ndio wake zetu au dada zetu au wanawake wa Kiislamu, kwa kuwa sababu ya ndoa nyingi kuweza kuvunjika au kuwa sababu nyingi za ndoa kuweza kutokupata msingi aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii Allah katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, ni hadithi maarufu ambayo hata katika grupe letu, grupe hizi za WhatsApp imetembea sana na watu wameijadili kwa ufahamu tofauti kupitia mashekhe wetu waja Allah tabaraka wa taala. Hadithi inasema tunkahu lmar'atu liarba, kwamba mwanamke huolewa kwa sababu kuu nne. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwa mwanamke huolewa kwa sababu ngapi? Nne. Akataja ya kwanza, akasema limaliha, mwanamke huweza kuolewa kwa sababu ya mali yake. Anaweza akaolewa mwanamama kwa sababu ya mali yake, walinasabiha, kwa sababu ya nasaba yake, nasaba fulani, ukoo fulani, walijamaliha, na kwa uzuri wake waja wa Allah tabaraka wa taala. Mwanamke huolewa katika haya mambo. Lakini Mtume kunako hadithi hii akaweka bishara, akaweka kufafanua kunako hadithi hii waja wa Allah tabaraka wa taala. Lakini vijana wa leo tumeelewa kinyume kwamba ni lazima nimuoe mwanamke anayetoka nje kwa sababu atakuwa yuko na ndururu na kesh, atakuwa yuko na pesa. Wengine ufahamu vijana akasema ni lazima nioe mwanamke kwa nasaba yake kwa sababu anatoka katika familia iliyokuwa nzito. Lakini wengine wakasema hapana, nitamuoa mwanamke kwa shepu yake. Na hapa ndio wanaume wengi au vijana wengi tumekwama kuwaoa wanawake kwa mionekano yao, kuwaoa wanawake kwa uzuri wao. Lakini Mtume hajakataza, bali Mtume anatoa tiba kunako hadithi hii waja wa Allah tabaraka wa taala. Mtume anasema fadhfar bidhati dini taribati yadaka, muwe mwanamke ambaye atakayekuwa na dini uweze kusalimisha imani yako. Ichukue chombo au mchukue mwanamke ambaye aliyeifuata dini, aliyehifadhi dini, uweze kusalimisha haya maisha ya ndoa yako. Na leo tumefeli hapa, tumeoana kimtaani, tumeoanaona kiushikaji ushikaji. Ndio maana ndoa zetu hazina amani, ndoa hazina utulivu aliyoutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Tumevunja misingi ya Qur'ani na Sunna. Vipi tutapata amani kunako maisha yetu ya ndoa? Vipi tutasalimisha nafsi zetu kunako maisha ya ndoa na hali ya kuwa on the bottom huku chini tumeshaharibu? Umempenda mwanamke juu ya pesa zake, siku zitakwisha, unamwona hafai. Unampenda mwanamke juu ya nasaba yake, ile nasaba inataka mwanaume ambaye na yeye ameinuka kunako nasaba yake, unakwenda kudhalilika, sawa na wanachuoni walivyoifasiri hadithi. Wanachuoni waliweka taaliki Waliiweka eko mafuhumu fulani ya kukusaidia kuelewa kwamba elewa maneno ya Mtume. Zikauja kauli wakasema kwamba hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa na mkwanja, naam. Bi Khadija alikuwa na pesa, naam. Bi Khadija alikuwa ni biashara, alikuwa ni commerçant, alikuwa ni mama ambaye amejiwekeza kunako uchumi. Lakini Bi Khadija, you know what? Bi Khadija alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipata dini. Mtume alimfua, alimkamua, aliweza kumuosha kunako imani yake. Bi Khadija akamwambia, mume wangu, ichukue mali uweze kuiongoza. Kwa sababu gani? Dini. Lakini mwanamke wa leo atakapokuzidi mali, waja wa Allah tabaraka wa taala, basi ujue ndio itakuwa fimbo ya kukukomoa. Wengi wao, sisemi wote, wengi wao. Mwanamke utakapompa ruksa ya kufanya kazi ndani ya jumba yako au ndani ya maisha yako ya ndoa, akikuzidi kipato au akakuvukia tu kiwango cha pesa, akakuwa na kiwango kidogo, au hata asikuzidi, hekima inaponyoka, yeye ndio anakuwa ni mtu wa kufanya nini? Kupinzana na wewe. Utasema naye atasema. Kwa sababu gani? Dini. Ibadur Rahman, Mtume katika hadithi hii ndio akakuja kuweka wepesi. Mwanamke anaweza akaolewa kwa pesa zake, na basi hamna tatizo, akaolewa kwa uzuri wake, hamna tatizo. Lakini dini, kaka, umezingatia dini? Mtume anasema fadhfar bidhati dini taribati yadaka, mchukue mwenye dini, mchukue mwenye dini atakuwa na hofu, mchukue mwenye dini atakuwa na mipaka, mchukue mwenye dini ataijua thamani ya mme, kwamba pesa haizidi thamani ya mme wake. Hapa ndipo tulipofeli, tukaelewa maneno ya Mtume kinyume, tukaziangamiza nafsi zetu. Kwa nini? Na ndio maana tukaenda tukavunja misingi ya ndoa zetu. Ibadallah, waja wa Allah tabaraka wa taala. Huyu ni upande wa wewe mwanababa kuweza kuvunja yale ambayo yalikustahiki wewe uweze kuisalimisha ndoa yako. Lakini tunaingia sasa kwa upande wa pili, upande wa kina mama. Ndugu zangu Waislamu, upande wa kina mama ni hadithi pia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, watu tukaielewa kinyume au watu tukaikanyaga tukakosa kuifuata. Na hapa tunatoa tanbihi kwa kina baba ambaye una binti yako, ambaye una wanawake ambao wako chini ya uongozi wako. Kesho kesho kutwa watapiga mlango wa hodi, posa itakuja. Baada ya posa zitakuja prosesi za kuoa. Ittaqillah, mche Mola wako na uwafunze haya mabinti zako au wale wabinti ambao wako chini ya mikono wako. Mtume anasema idha atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawijuhu, atakapokujia mwanaume ambaye mtakaridhishwa au mtapendezwa, dinahu, dini yake Waislamu, dini yake Waislamu, wa khulqahu, na tabia yake, fazawijuhu, mpeni mke shekhe. Lakini leo jamii zetu tuko hivyo, jamii zetu haziko hivyo. Kitu cha kwanza taulizwa, huyu kijana ana gari? Huyu kijana anafanya kazi wapi? Huyu kijana yuko vipi? Huyu kijana anatoka wapi? Anafanya nini? Kipato chake ni vipi? Unavunja misingi ya dini. Ndiyo maana tunawapa wanaume ambao wasistahili kupewa wake. Kwa sababu gani? Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yapo wazi, Waislamu, yapo wazi. Kwa hiyo haina haja ya kumuuliza huyo anapata kipato gani au ana gari au anafanya kazi gani. Mambo mawili ndio umepewa sharti uweze kutizama, ewe binti wa Kiislamu: Ewe mama wa Kiislamu, atakapokuja kukuposa huyu baba au huyu kaka, basi tizama neema mbili uweze kuisalimisha nafsi yako. Kumbuka Waislamu, maisha ya ndoa si harusi kama tunavyosema sisi au tunavyojenga kunako vichwa vya vijana au vichwa vya binti zetu. Maisha ya ndoa si harusi, hapana. Ndoa ni maisha. Ndio maana Warundi au kule kwetu kule anakuambia uhisha itunga au uhishi mugore au ishitunga. Ukikosea kuoa umeharibu maisha yako yote. Ukikosea kuolewa, basi wewe umeharibu maisha yako yote. Na hatuyaone hapa, hatupati habari kese kwa mashehe zetu, hawaamui kese, kese za maajabu shekhe. Kwa sababu gani? Tumetupa nyuma. Nataka kuoa, nimeamua, niko na randi yangu 15,000, naweza nikamchukua mwanamke yote kwa mzee yote hapa, naweza nikagonga huko nikawakanipa mke au binti, kwa sababu huyu tuko naye katika relationship, naweza nikaolewa naye, si ndio jinsi tulivyo? Lakini tumevuka mipaka, malengo. Ndoa ni sehemu ya maisha shekh. Kuna mtu unaweza ukamwona msikitini amekaa sala ya isha ya magharibi zote zimekutana msikitini, ukawaza ni ucha Mungu shekh, lakini anaogopa kwenda huko nyumbani, sababu huko nyumbani hapaliki wala hapalaliki. Sababu gani? Tumekosea. Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema Allah, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika ishara zake na alama zake ni kwamba amekuumbieni hao wanawake, amekusogezeeni hao wanawake. Kwa nini? Litaskunu ilaiha. Mwanamke au mume wako umekuwa naye kunako maisha ya ndoa ili upate utulivu. Allah akasema wajaalna bainakum mawaddatan wa rahma, tukawajalia tena baina yenu nyie wanandoa muwe na kupendana na kuhurumiana. Ndoa isiyokuwa na hivi vigezo vitatu, Sheikh, hii ni ndoa inayofaa kusaliwa takbira moto, Sheikh, kwa sababu imevuka mipaka ya Qur'ani na Sunna. Iulize nafsi yako, niulize nafsi yangu, tumekwama wapi? Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu fayafawza mustaghfirina. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu wa baraka ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma na amani ziwe juu lake mtume wetu Muhammad, yeye na alize na sahabaze na Waislamu ambao watakaifuata na mwenendo wake hadi siku ya malipo mazuri. Ibadallah, ndugu zangu katika imani, kunako jamii yetu au ulimwengu mzima, hakuna mgogoro unaoisumbua kila jamii kama mgogoro wa ndoa. Na tukumbuke kwamba ndoa ndiyo msingi wa kuipata jamii bora. Ndoa ndiyo msingi wa kupata amani na utulivu ndani ya jamii zetu. Ndoa ndiyo nguzo ya kupata vizazi vitakavyokuja kuwa salama. Moja katika wema waliotangulia, Abdullah ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrejea, anasema albaitu alladhi yuti'u laha fihi huwa albaitu said. Anasema nyumba ambayo yenye furaha, nyumba ambayo yenye inamtii Allah tabaraka wa taala, Allah anatiiwa ndani yake, ndiyo nyumba ambayo Yenye kujaa furaha. Je, nyumba zetu ambazo leo tuko nazo na wake zetu, twaa ya Allah tabaraka wa taala tumeisimamisha? Na hiki ni kipengele ambacho ataulizwa sana mwanaume mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Unaisimamisha haki ya Mwenyezi Mungu ukweli upasavyo? Wewe baba wa Kiislamu unasimamia wewe amri ya Allah tabaraka wa taala iweze kusimama ndani ya nyumba yako? Lakini maskini ya Mungu, wanaume wa leo tumebweteka, tumepumbazika, tumehafilika kunako amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vipi tutapata amani bila msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tutapata amani vipi wake zetu hawaswali? Tutapata amani vipi wake zetu hawana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unaingia umeshinda kutwa nzima haupo nyumbani, lakini unarejea nyumbani utaulizwa maswali ambayo hata dini haikuruhusu kuuliza, bali wewe ulitakikana uje uulize, je, leo kumeswalika humu ndani? Leo humu ndani amri ya Allah imesimamishwa? Una vitoto vidogo ambavyo vimevuka miaka 6 mpaka miaka 7 kufika mpaka umri wa kubaligh. Wewe kama baba umekuwa chanzo cha kusimamisha amri ya Allah kupitia watoto wako, sawa na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mliamini, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu ambao ndio wake na watoto wenu na moto wa Jahannam. Ujumbe mzito sana. Mmoja katika wanafunzi waliisikia hii aya wakaenda kwa mashehe wao, ambia shekhe, vipi nitaifanyizia hii kazi aya ya Mwenyezi Mungu? Watoto wanaamka asubuhi wanaenda shule na kadhalika, kama maisha yetu. Shekhe akamjibu akamwambia, hivi wewe asubuhi nyumba yako ikiwa inawaka moto, inachomwa moto au imewaka moto, hauwezi ukafanya jitihada kuwatoa watoto? Nitaweza nikafanya chochote, bora nipoteze uhai. Ndio moto wa dunia. Vipi moto wa Allah tabaraka wa taala? Moto wa dunia utakuwa na matumaini kwamba utautoka au utapona au utanusuriwa, lakini moto wa Allah tabaraka wa taala utakuwa ni moto ambao tutaishi humo khalidina fiha, ndani ya moto tutaishi kiwango ambacho hatujui tutatolewa lini. Ibadallah, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema kunako hadithi kutuzindua sisi wanaume tukiwa chanzo na kuibeba nguzo za ndoa zetu ndani ya mikono yetu. Anatuhusia sisi wanaume, anasema khairukum ya shabab, enyi vijana, enyi kundi la kina baba, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mtume anatuzindua anasema, mbora wenu, mbora wenu nyie akina baba ni yule ambaye atakayekuwa bora kwenye familia zake, kama jinsi mimi mtume wenu niko bora kunako familia yangu. Uko the best for your family au uko the best for your family? Uko bora juu ya familia yako au uko mbaya kiasi ya kwamba wewe ukiingia ndani watoto tafikiri ni paka au panya ambazo zikimsikia mtu anagonga zinakimbia, zinatafuta njia. Shekh, tuwe bora kunako familia zetu. Wakati mwingine familia kuongoka, chanzo ni wewe baba, chanzo ni wewe baba. Mfano bora, we kuwa exemplary, kuwa mfano kiigizo bora kunako familia yako. Hauwezi wewe ukawataka familia yako waswali, wewe hauswali shekh, haingii, hai make sense kwenye familia, kwenye akili. Hauwezi ukataka wawe na adabu, wewe baba mwenyewe hauna adabu, haujiheshimu, haitowezekana shekh. Kwa hiyo inabidi wewe ndio uwe kiigizo chema juu ya familia yako. Ibadallah, tukimalizia khutba yetu ya siku ya leo, Mtume sallallahu alayhi wasallama Anayajibu maswali ya masahaba wake kwa kuwakataza uzinifu, kwa kuwakataza mambo machafu. Anawaambia masahaba, kitendo cha mke na mume ndani ya ndoa yake, ibada, jimaa, mke na mume kuweza kufurahia tendo lao, wanapata thawabu na ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakashtuka masahaba, wanamwambia Rasulullah, vipi watapata ujira na thawabu na hali ya kuwa ni furaha yao? Hawajamsaidia maskini, hawajamsaidia mfungwa, hawajamsaidia yatima. Hii ni furaha between wao kwa wao. Vipi ya Rasulullah? Mtume akawauliza masahaba, unaona vipi mwanamume au mwanamke akizini hapati dhambi? Naam ya Rasulullah, wanapata dhambi. Sasa ikiwa kwamba wanapata dhambi na ile starehe ilikuwa ni wao, vipi ile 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 starehe waitumie kunako sheria, wanapata malipo? Kumbe ndugu zangu Waislamu, ndoa yetu licha kwamba ni ndoa, lakini tunaishi chini ya misingi ya thawabu, tunalipwa mema. Ndoa zetu zitakuwa ni sehemu ya kutuongezea mema siku ya Kiyama, ikiwa kwamba tutaishi salama ndani ya ndoa zetu. Ushahidi mwingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia wanaume au anatukumbusha sisi wanaume, nifqatu rajuli ala ahlihi sadaqa, kwamba kiwango huduma ambayo mume anaihudumia familia yake sadaka, anaandikiwa ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jiulize na mimi nijiulize, nguvu zetu au mali zetu tunazipeleka wapi ili twende kulipa thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ujumbe huu wa siku ya leo nitengeneze mimi mzungumzaji na ukunufaishe wewe msikilizaji. Tutakapokutana tena kunako khutba ya Ijumaa, tutakuja kuona kukithirisha au kukithiri talaka za ndani ya ndoa zetu na migogoro ya ndoa. Waislamu, maisha ya ndoa ndiyo maisha ambayo tunayo. Tukwepe tusikwepe, uowe usipooa, lakini ufahamu maisha ya ndoa ndiyo utulivu kupatikana kunako jamii. Allah wasallu ala alhadi albashir akrama rasul wa khaira nadhir laqad amarakum bidhalika latiful khabir qala Allahu ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima Allahumma salli wa sallim wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid.